Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adinu nasiha, ama ba'du. Ndugu zangu, watu wote duniani na maumbile ya mwanadamu anataka maisha ya salama, anataka maisha ya starehe, maisha yenye utulivu. Kila mmoja anahitajia hivyo, na anataka maisha ya kuonekana kwamba yeye ni msimamizi wa hii dunia, yeye ni mtawala wa hii dunia. Sasa Allah hili analijua. Kila mwanadamu anataka ufalme, kila mwanadamu anataka yeye anataka uongozi. Kwa hivyo Allah akaonesha njia kwa wale wanaotaka uongozi, kwa wale wanaotaka mafanikio. Allah anasema hivi, anasema wa'adallahu alladhina amanu minkum wa'amilu salihati. Allah anawaahidi wale walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, na wakafanya matendo mazuri, la yakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablikum. Anasema Allah, wale walioamini miongoni mwenu Waislamu na wakafanya matendo mazuri. Hapa matendo mazuri ni kuitangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matendo mazuri ni kuacha watu ndani ya miji yao wakatoka kama alivyotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katoka kenda Taifu akapata mitihani, lakini hakuvunjika moyo, akarudi, akatoka akenda wapi? Akenda Maka, akenda Madina, akafanya shughuli ya dini, na maswahaba vile vile wakatoka. Haya ndiyo matendo mazuri ya kutoka kwa ajili ya dini, ya kuinusuru kalima ya la ilaha illallah, ya kufanya ueleweke utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo matendo mazuri. Sasa anasema Mwenyezi Mungu anawaahidi wale walioamini na wakatenda matendo mazuri. Matendo mazuri ai kuinusuru dini, kuinusuru kalima la ilaha illallah, kuifanya kalima la ilaha illallah ijulikane na watu. Leo mtu anaabudu jini, anaabudu shetani, anaabudu binadamu mwenziwe, anasema huyu naye ni Mungu vile vile. Kwa nini? Kwa sababu hajaelewa utukufu wa Allah, hajauelewa wala hana habari kuhusu Allah. Kwa hivyo yeye, kwa sababu moyo wake haujakamata hayo, basi anakamata Mungu yote atakayekuwa karibu na yeye amfanye awe Mungu. Sasa Allah anasema wale walioamini wakafanya amali njema, kuipigania dini, kutoka kama alivyotoka Mtume. Leo ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu. Siku moja murtadi mmoja anatangaza, tena anatangaza kwa fahari. Bwana mmoja alikuwa kazi yake mwanamume, lakini kazi yake kuwaimbia wanawake na kukata viuno. Hii ndio ilikuwa amali yake. Allah akampelekea nusura, akaona kwamba haya ninayoyafanya mabaya, akayawaacha. Baada ya kuacha akaingia ndani ya kazi ya tablighi, kutangaza nini? Kutangaza kalima ya la ilaha illallah. Basi yuko bwana mmoja murtadi, mushriki murtadi, akasema hivi, anamwambia huyu bwana, kafanya nini huyu, kafanya nini? Eti alikuwa akicheza cheza na wanawake wakata viuno pamoja, kaacha, eti ndio kaingia ndani ya tablighi. Tizama, karuka mkojo, kakanyaga mavi. Eti kule kutoka katika kaumi ya hiyo akaingia kazi ya Mtume kuitangaza kalima ya la ilaha illallah. Huyu murtadi kafiri mkubwa anasema yule aliyefanya hayo, kujitoa katika njia mbovu kama hiyo, akaingia ndani ya kazi ya Mtume, kuacha mji wake kama alivyoacha Mtume na maswahaba, wakenda kuitangaza dini, anamwambia ameruka mkojo akakanyaga mavi. Hii ndio hali ilivyo. Ndio maana tukasema dini hii inapigwa vita na wakafiri, wanaipiga vita mushriki, wanaipiga wanafiki, na hao wengine murtadi, wote wanapiga vita. Kwa hivyo lakini tubakie pale pale. Kama tunataka ukhalifa, kama tunataka sisi Waislamu Dunia hii iwe ndani ya mikono yetu, basi tufanye amali njema, na amali njema ni kuitangaza kalima la ilaha illa Allah. Kushaitangaza kalima la ilaha illa Allah, tukafanya juhudi ikaenea, watu waende, watoke waende Uganda, wa Uganda waje hapa, wengine waende Misri, wengine mote kwa ajili ya kuitangaza la ilaha illa Allah. Itakapofanyikana hivyo, Allah atabadilisha, sisi ndio atatufanya tutakuwa makhalifa. Lakini kama tukaacha, tukadharau kuishughulikia dini, tukashughulikia dunia, basi tutaikosa dunia, itakuwa sio yetu, na vile vile tutaikosa akhira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallama, walhamdulillah.